Wote tunafahamu Mbeya Kwanza kocha wao mkuu Mbwana Makata amefungiwa miaka 5 kwa kujihusisha na soka pamoja na meneja wao kwa sababu ya kusababisha mchezo dhidi ya Namungo kule Lindi kuto kuchezeka. Lakini leo CEO wa Mbeya Kwanza ambaye kitaaluma ni kocha amelazimika kuondoka jukwani na kwenda kukaa katika bench kusimama kama mwalimu kuongeza nguvu kutokana na kuwa wanakosa kocha. Bahati mbaya wamechukua kipigo cha magoli 4-0 dhidi ya Yanga. Huyu hapa ni Gideon Ngereza, CEO wa Mbeya Kwanza, anazungumziaje matokeo hayo na anazungumziaje maamuzi yao waliochukua yeye kwenda kuongezeka katika benchi kama kocha?
Kwanza nikupe pole kwa matokeo 4-0, sio matokeo mazuri kwa timu yako, hasa ukizingatia nafasi ambayo mpo.
Niseme nashukuru matokeo tumeyapokea, lakini tumeyapokea kwa maana ya kupoteza. Tumepoteza mchezo, ni kweli hatuko sehemu nzuri sana, lakini tuna michezo bado, tupo sisi, hatujakata tamaa, tunaamini huu ni mpira, lolote linaweza kutokea, so tutapigana mpaka mechi ya mwisho.
Mechi zilizobaki ni 5 mkononi. Mko nafasi ya mwisho kabisa kwenye msimamo wa ligi kuu. Matumaini bado yapo ya kuepuka kushuka daraja?
Kumbuka mechi tano ni point 15. Point 15 ukijumlisha na hizi ambazo tunazo sasa hivi unaongelea point 36, so lolote linawezekana.
Wewe ni CEO wa timu, lakini kwa ninavyofahamu una elimu na taaluma ya ualimu wa mpira ukiwa na leseni B ya CAF. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya wewe kusogea kwenye benchi la ufundi kuongeza nguvu baada ya kocha wenu kufungiwa?
Ni kweli unachosema ni kweli, kutokana na elimu yangu ambayo nimeipata ilinilazimu leo kushuka kusaidiana na mwalimu kuona nini ambacho tunaweza kufanya kuinusuru timu, kwa sababu hii ni timu yote. Ukisema tu mimi ni CEO wakati kuna sehemu unahitajika kwa wakati huo sio sahihi. So kwa kipindi hichi nilihitajika kuwa pale, ikabidi nishuke kwenda kufanya kazi.
Na nini ambacho kimeigharimu timu yako siku ya leo kwenye mchezo dhidi ya Yanga mkipoteza kwa mabao 4?
Kwanza lazima nikiri kwamba Yanga ni timu kubwa, ni timu ina quality players. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwenye timu ya Yanga na ukiangalia timu yangu kuna sehemu tunazidiana, lazima tuwe wa kweli, lakini huu ni mpira, kwa maana wachezaji 11 as a teamwork lolote linatokea, lakini sisi tumeadhibiwa kutokana na makosa madogo madogo, lakini na quality pia ya mchezaji mmoja mmoja ukilinganisha Yanga na sisi haikuwa sahihi. Lakini pia niseme tumekuja kwenye mechi, ukiangalia Simba walikuwa wamedraw, kwa hiyo Yanga nadhani walikuwa leo wana hali kubwa ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na sisi pia tulikuja kujiandaa tupate matokeo, lakini tumepoteza.
CEO, mwalimu wenu amefungiwa, mmeshaanza utaratibu wa kuhakikisha mnaongeza mwalimu mwingine kusaidia benchi la ufundi, ama utaendelea kusimama kwenye nafasi hiyo ukisaidiana na kocha aliyopo mpaka msimu utakapomalizika?
Ni kweli mwalimu amefungiwa kama unavyosema, anatumikia adhabu, lakini sasa hivi ni mapema sana kusema kama tutaongeza mwalimu mwingine ama nitaendelea kuwepo katika bench, kwa sababu mchezo ukiangalia ulikuwa karibu, so tulikuwa hatuna option. Mimi ni mtu wa ndani naifahamu timu, so ilinilazimu nishuke kuja kusaidia, lakini hapa tutakuwa na gap kidogo, so lolote linaweza likatokea. Tuendelee kuvuta subra, tutapeana taarifa nini ambacho kinaendelea.
Shukrani sana, nikutakie kila la heri kwenye mapambano yenu kuepuka kushuka daraja.
Shukrani sana.